Wakorinto wa pili 5 mstari wa 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekwisha kuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekwisha kuwa mapya. Ukishaokoka usijifananishe na ule utu wa kale, usijifananishe na zile tamaa zako za kale, bali fikra zako, nia yako, moyo wako ufanywe upya kwa neno la Kristo. Wakolosai 3 mstari wa kwanza anasema ya kwamba yatafakarini yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wala msiyatafakari yaliyo katika nchi, yatafakarini yaliyo juu, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Kwa kama umeokoka, usirudi tena kule nyuma ambako kulikuwa kuna kuhukumu kwamba hujaokoka. Na makosa yote uliyoyatenda kabla hujaokoka, ikiwa umeokoka, wala usikubali kujihukumu tena kwa hayo. Na hata kama umeokoka lakini umetubu mbele za Mungu wako, usikubali dhambi za jana, dhambi za juzi zikuhukumu. Songa na Yesu wako, linda maisha ya utakatifu, kuwa na amani na watu wote, na Mungu aliye baba yako na aliye mpenzi wa karibu atakuonekania na nuru yake itakuangaza.